Baada ya kugundua udhaifu huo ambao unatokana na kushindwa kutimiza matakwa ya sheria, na mimi niseme hapa, wala tusije tukamlaumu mtu mwingine, pamoja na udhaifu wetu sisi wenyewe wa kusimamiana, tumeamua yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa leseni za utafiti PL 110 na leseni za uchimbaji wa kati 52 zilikuwa tayari zimeshapewa hati za makosa. Yaani sisi pamoja na kwamba haya matatizo yapo ya muda mrefu, na wataalamu wangu hawa walishatoa notice, hati ya makosa inaitwa default notice. Ukipewa default notice kwa mujibu wa sheria, hatua inayofuata ni kufuta hiyo leseni. Sasa unashangaa kwa nini hadi leo hatujafuta hizo leseni. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye huo mtego wa kutoa hati za makosa alafu tukaendelea business as usual. Hapana, lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo naiagiza Tume ya Madini, mwenyekiti yuko hapa, watendaji wake wako hapa, leseni zote zilizopewa default notice au hati za makosa kuanzia miaka ya nyuma yote ile, leseni hizo zifutwe mara moja na ziondolewe kwenye mfumo wetu wa leseni ndani ya siku 7, na ziandikiwe madai mara moja ya kulipa hizo fedha, kwa sababu hizo fedha ni za serikali, na wakishindwa kulipa hatua stahiki za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Mbili, naiagiza Tume ya Madini kuziandikia hati za makosa leseni zote zinazodaiwa 18,341 ili zilipe madeni yake, zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Ziandikiwe hati ya makosa walipe madeni hayo ndani ya siku 30. Na wakishindwa kulipa madeni hayo, leseni hizo zote zifutwe na ziondolewe kwenye mfumo na wahusika wapelekewe madai na hatua stahiki zichukuliwe. Naiagiza vile vile Tume ya Madini kufuta leseni zote za utafiti ambazo zipo hai na hazina madeni, lakini toka zitolewe imepita miezi 3 bila kuanza kukusanya vifaa stahiki kwa ajili ya utafiti, au imepita miezi 6 bila kuanza kufanya utafiti, kwani ni kinyume cha sheria kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza. Tume ya Madini, simamieni sheria hii